Ilikuwa ni clear penalty kwa sababu unapokwenda kumharass mchezaji ndani ya eneo la box, mwamuzi yeye ndo ana haki ya kuchukua maamuzi, afanye maamuzi gani. Ile movement ilikuwa kamera ya Azam ilikuwa kwenye uwiano ilikuwa imetuficha, lakini tukaja tukaona kwenye marudio kwamba ni kweli beki alikwenda kumharass Shomari Kapombe, na beki ulionekana kabisa kwa scenario yake pale chini alipokuwa alikuwa anajutia kwamba tayari hapa nitapewa kadi ya njano na kusukumi nje ya uwanja kwa kadi nyekundu, kwa sababu tayari ishatenda madhambi, alipewa kadi ya njano ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kwenye haya matukio Simba na Yanga, yani ushabiki ndio unakwenda kuharibu mpira wetu, kwa sababu tambua sisi tunashika nafasi ya sita katika ubora wa bara la Afrika kwa ligi bora. Kwa hiyo kuna scenario ambazo either Yanga anafaidika kwa matukio, Simba pia anafaidika kwa yale matukio kwa kutokuwa makini kwa waamuzi wetu, lakini isiwe sababu haya ukosefu wa umakini wa waamuzi hata tunaona ndani ya VAR EPL.